Morning Express.
Bana, Marekani haitoshiriki mkutano wa G20 Afrika Kusini. Hiyo ni wazi sasa. Nini kimetokea? Yani
Trump amesema hata kwenda.
hataenda. Kwa nini?
Yes, kwanza jana kiongozi wa Afrika Kusini amezungumza, rais wa Afrika Kusini Ramaphosa amezungumza kwamba amethibitisha kwamba kile ambacho alikuwa anazungumza Trump kwamba wao hawatakuwa sehemu ya kuhudhuria mkutano wa nchi tajiri 20 duniani maarufu kama G20 ambao unatakiwa ufanyike Afrika Kusini mwezi ujao. Sasa kumekuwa kuna sababu nyingi mbalimbali. Cha kwanza, Trump amekuwa akiwatuhumu wa South Africa kwamba katika wale walowezi wa kizungu alimaarufu kama African au Afrikana. Afrikana mtei ilikuwa ni kundi la wazungu. Tunajua historia ya South Africa ambao walikuja karne ya 16, karne ya 17 kama walowezi, wakamiliki mashamba, migodi, wakahodhi shughuli za kiuchumi. Sasa hawa watu Trump anasema kwamba sasa hivi wananyanyaswa, wanatengwa, sera za ardhi ambazo wamekuja nazo chama cha ANC na Rais Ramaphosa kama za kuwabagua hawa watu. Kwa hiyo ameenda kuwapa hifadhi Marekani, akawatumia ndege, jamani njoo tuwape hifadhi Marekani. Hiyo ya kwanza. Lakini la pili, South Africa ni nchi ambayo imesimama kidete zaidi katika vita au katika hali ambayo inaendelea Palestina. Wao wanasema wazi kabisa kwamba Palestina inaonewa na Israeli inafanya mauaji ya halaiki. Katika moja ya taifa ambalo limeikemea waziwazi ya Kiafrika ni South Africa, kwa kuitaka mahakama ya kimataifa ya haki almaarufu kama ICJ, International Court of Justice, na mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa binadamu ICC, International Criminal Court, kuweza kuipeleka Israeli katika mahakamani. Sasa tunajua Marekani amekuwa akiisupport na kuikingia kifua taifa la Israeli. Hata yule kamishna wa ICC wakaweza kumwekea vikwazo, haruhusiwi kuja katika nchi yetu kwa lengo la kumkingia kifua taifa la Israeli. Sasa Trump, kikao cha G20 kilifanyika mwaka jana Brazil. Mwaka huu kinafanyika South Africa, mwakani kinaenda kufanyika Marekani. Sasa Trump anasema kwamba hata ruhusu. Mwanzo alisema kwamba sitakuja South Africa, nitamleta makamu wangu rais JD Vance au Marco Rubio, makamu wangu waziri wangu wa nje.
Waziri wa mambo ya nje
Lakini juzi amesema kwamba hata hao wawili hawataenda, kwa sababu makamu wa rais tunajua ni mtu wa pili katika rais, waziri wa mambo ya nje ni mtu ambaye anaangalia diplomasia ya rais na anakuwa ni msemaji wa masuala ya kimataifa.
hawataenda.
Amesema kwamba hao wote hawatakuwepo sehemu ya mkutano wa South Africa, kwa hiyo wamesusia, wameboycott. Sasa Ramaphosa anasema kwamba wao kutokuhudhuria ni kujikosesha nafasi yao wao wenyewe. Lakini tunafahamu wote uwezo wa Marekani na propaganda zao, uwezo wao wa kiuchumi, namna ambavyo wanaweza kushawishi watu. Lakini wengi wametazama kwamba ni sera ya Trump ya mambo ya nje, kwamba ni mtu ambaye amekuja na sera ambayo haitabiriki. Yaani anachokizungumza sio anachokimaanisha na anachokimaanisha sio anachokizungumza. Tukashuhudia katika utawala wake ameingia, ameweza kuondoa misaada mingi ya kifedha, ameweza kujitoa kwenye shirika la kwenye mkataba wa kimazingira, ameweza kujitoa kwa mfano kwenye shirika la WHO, ameweza kujitoa na kuweza kupiga marufuku usaidizi kwa mfano wa USAID katika nchi za Kiafrika, ameweza kukata misaada, amepeleka kodi kubwa katika nchi za Kiafrika, ameongeza kodi kubwa na kuweka sheria kali kwa Waafrika wanataka kwenda Marekani. Kwa kweli Trump ana mtazamo tofauti zaidi kuhusu nchi za Kiafrika. Leo hii kupata visa kwenda Marekani sio jambo dogo. Lazima uweze kupambana zaidi. Kwa sasa amekuja kwa mfano mpango wake wa gold card. Yaani uweze kwenda Marekani lazima kwanza ulipe milioni 5 kwanza. Kwa lengo la kuhakikisha kwamba yani kwenda kwako Marekani lazima kwao kuwape faida.
Kuwape faida.
Kwanza wao. Kwa hiyo mkitazama mpango wake ni Marekani anafaidika vipi na ushirikiano wote wa kidiplomasia. Sasa amebakisha miaka 3 ya kuondoka mamlakani Bwana Trump. Na kwa katiba ya Marekani hawezi kudumu zaidi ya hapo. Kuna historia, kuna viongozi ambao walitawala zaidi ya vipindi viwili. Sawa? Kwa mfano tunafahamu katika ile mwaka 1929 mpaka 31 dunia iliingia kwenye mtikisiko wa kiuchumi, wanaita Great Economic Depression. Alikuwa rais wa Marekani Frank Delano Roosevelt, yeye alipewa kipindi cha tatu kwa sababu alikuwa anahisi Marekani lazima waweze kumpa muda kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanamtoa kuna hichi kipindi ambacho dunia ipo kwenye majanga. Sasa yeye kutazama ana vipindi viwili, ana mambo mengi ya kufanya ambayo sidhani wenzake wanamwangalia kwa wanasema kwamba sidhani kama anaweza kuyamaliza yote. Ana mavita, ana masera, amepitisha kodi kubwa, anajaribu hiyo vita ya Palestina, vita vya Ukraine vinamsumbua, hizo siasa za Kiafrika, ushawishi wa China kwa Afrika. Juzi tumeona kwa mfano amepeleka meli kubwa Venezuela kule. Kwa kweli Trump sera yake haitabiriki. Lakini tunasubiri kuona kwamba hiyo mkutano wao sasa ambao utafanyika Afrika Kusini, na tunaamini kuna baadhi ya nchi za Kiafrika nazo zitaalikwa. Kwa sababu hata mkutano mwaka jana wa Brazil wa G20, Tanzania nao ilialikwa na Mheshimiwa Samia naye alikuwepo katika ule mkutano.
Zitaalikwa. Tanzania tulialikwa.
Sasa je, South Africa sisi ni marafiki zetu, tuweze tukawa ni sehemu sisi ya huu mkutano kwenda kuhudhuria na kina Xi Jinping.
Haya bwana.
Morning Express.